Muhammad, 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 Muhammad.
Alizaliwa yatima kisha kafariki na mama, akanyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia kisha Halimatu Saadia, na Allah akamjalia nyingi hekima, akamfanya kipenzi na rehma kwa dunia nzima, akamjalia kauli thabit kwa kila neno analosema. Natamani ningekuwa pumzi yake pindi anapohema. Muhammad amefunikwa kwa utu, uadilifu pamoja na uaminifu. Walishindwa kumlaghai kwa dhahabu wala vipande vya sarafu. Uadilifu wake na uaminifu wake umejipanga kwa safu iliyonyooka kuliko jeshi la siafu. Alikuwa mwangalifu wala sio mwenye israfu. Muhammad alichunga mbuzi wa watu wa Maka ili kujipatia ujira. Alikuwa mpole kwa usumbufu wa mbuzi wala hakufanya hasira. Alifanya biashara na kijakazi Maisara. Walifanya nyingi faida wala hakupata hasara. Alikuwa mpenda haki wala hakuleta madhara. Wengi walimpenda kwa njema yake tabia na upole wa sura. Muhammad alikuwa mume na baba bora kwa familia zake, wake zake pamoja na watoto wake, na kiongozi bora kwa umma wake. Allah na malaika wake wanamtolea salam na amani juu yake, wala sheitani hawezi kuinakili sura yake. Ni mfano na ni mbora wa wote viumbe. Yeye ndio wangu wa mwisho mjumbe. Ametufunza Mola mmoja kumwabudu na huyo huyo tumuombe. Ametufunza Qur'ani na Sunna ili pembeni tusiende, tusiguse kuisogelea wala kuinywa pombe. Ametufunza adhana badala ya kuitana kwa kengele ama kwa pembe. Ametufunza kufungua somo zetu kwa maji ama kwa tende. Ametufunza ustaarabu wa maisha ili mbele tusonge. Ametufunza ushujaa na wala sio uzembe. Muhammad hamumfahamu kama tunavyomfahamu. Hamwezi kumchafua kwa zenu kalamu, sababu mna upungufu wa ufahamu na ufinyu wa elimu. Msomeni ili mumfahamu. Chakula cha ubongo ni elimu. Karibuni darasani mpate kumfahamu. Namzungumzia mwalimu wa walimu Muhammad. Jibrili ndiye wake mwalimu, aliyemfunza mambo kutoka kwa mwenye elimu. Kwa mitume yeye ndiyo imam, pia kwa mitume yeye ndiyo khatam. Ametufunza kula halal na kuiacha haram. Alipinga kuabudiwa kwa masanamu. Yeye ndiye dua ya Nabii Ibrahim. Maneno yake matamu mfano wa maji ya Zamzam utayapata katika Bukhari na Muslim. Nina kiu ya kumtazama na sitoishiwa nayo hamu. Je, ni nani katika vita vya Khaibar alimwekea sumu? Aliteseka kuitangaza dini kiasi cha kung'oka jino na kuloa damu. Alipigwa mawe na watu wa Taif na kumvunjia nidhamu. Alikuwa mpole kwa wanyama pamoja na binadamu. Kwa sura yake nzuri muda wote imejawa na tabasamu. Muhammad, semeni msemavyo, ila hamuwezi kumdhuru. Bilal ibn Rabah alikuwa mtumwa akamfanya huru. Watoto wa kike walikuwa wakizikwa hai akawapa huru. Wanawake nao walikuwa watumwa akawafanya huru. Akapinga maovu na yote yenye kudhuru. Kalamu zenu haziwezi kumtathmini, sababu imani zenu ni dhaifu kuliko chembe ya hardal. Imani yangu ni kubwa na ndefu kuliko mlima Sinai ama mnara wa Babel. Sina madhara ila aman kama Habil. Sioni hekima zenu ila fikra zilizojaa ujahil kama Kahin au Abu Jahil. Allah waongoze njia ya haki tena iliyosahil. Thumma amin. Aliunganisha mataifa bila umoja wa mataifa. Yeye ndiyo kiongozi wa kumfuata na anayefaa. Ni maagizo aliyopewa wana wa Israeli na Nabii Isa, Ansar na Muhajirin, watu wa Maka na Madina. Tukaunganishwa watu wote mpaka leo tunajumuika na tunakutana Makkatul Mukarram.